Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Radosports TV, ambapo mimi na wewe tunakutana hapa kupeana yale ya michezo ambayo yanagonga vichwa vya habari katika mitandao ya kijamii pamoja na media mbalimbali. Na leo nakuletea issue kuhusiana na mchezaji kutoka katika klabu ya Yanga. Tunamzungumzia Heritier Makambo ambaye ameweza kukinukisha kwa miaka kadhaa kabla ya kuelekea nchini Guinea kwenda kucheza katika klabu ya Horoya. Makambo ni mchezaji ambaye ana historia nzuri sana katika klabu ya Yanga na ameweza kufanya mambo mazuri na kucheza kwa mafanikio katika klabu hiyo kwa vipindi viwili tofauti. Lakini kwa kitu ambacho kinaendelea hivi sasa ni kwamba Makambo ameomba kuweza kuachiwa aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga na kuelekea katika klabu ya AC Vita, ambapo anaamini kwamba kule ataweza kupata nafasi ya kwenda kucheza. Kama tunavyojua, toka Makambo ameweza kufika katika ligi kuu ya Tanzania baada ya kurudi kutoka katika timu yake ya Horoya, ameweza kukutana na kisiki kigumu ambacho ameshindwa kukivunja au ameshindwa kukiweza kukitoa. Nazungumzia amekutana na mtu ambaye anaitwa Fiston Kalala Mayele ambaye ameweza kujihakikishia namba katika kikosi cha kocha Nabi. Kitendo hicho ambacho kimeweza kumsababisha Makambo kuweza kuamua kuomba uongozi wa Yanga kumruhusu aweze kuondoka katika klabu hii ya Yanga ni kutokana na kukosa namba au kukosa uaminifu katika kikosi cha kwanza cha Yanga. Hili ni jambo ambalo limekuwa akiliwaza sana, jambo ambalo limeweza kumsababisha yeye aweze kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini kumbuka kwamba Makambo ni kipenzi cha mashabiki wa Da Young Africans, na maanisha kwamba mashabiki wengi wa Yanga wanampenda na wanamkumbuka sana Makambo kwa sababu ameweza kufanya vitu vikubwa sana kipindi kile 2018, 2019 ameweza kufanya vitu vikubwa sana, vitu ambavyo ameweza kuandika historia kubwa katika klabu hiyo ya Yanga. Lakini kwa Makambo yeye mwenyewe anaamini kwamba amekosa na kosa nafasi katika klabu ya Yanga, lakini anaamini sehemu nyingine ataenda kupata nafasi ikiwepo katika klabu ya AC Vita ambayo wanaonyesha interest kubwa sana ya kuweza kumhitaji mchezaji huyo. Lakini sisi kama mashabiki au watu ambao karibu kabisa wa Yanga wanaamini kwamba Makambo ataendelea kusalia katika klabu hiyo ya Yanga kwa sababu bado anahitajika na bado ana nafasi ya kucheza, kwa sababu Mayele sio kwamba muda wote atakuwa anacheza, kuna kipindi ataumia, lakini pia kuna baadhi ya mechi lazima tu atapumzishwa. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa sana wa Makambo akawa anapata nafasi, japokuwa sio chaguo namba moja la kocha Nabi, lakini ana nafasi ya kucheza endapo pale atapozidi kufanya mazoezi. Lakini pia Makambo anaonekana ameshuka kiwango tofauti na yule Makambo ambaye tuliweza kumshuhudia miaka ya nyuma akiwa amepita katika klabu ya Yanga, ambapo paka timu ya Horoya ikaweza kuvutiwa na kuweza kumsajili na kuelekea katika nchi hiyo, lakini pia kwenda kukipiga katika klabu ya Horoya. Makambo ni mchezaji mzuri ambaye anajua jinsi gani anaweza kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ana mikimbio mizuri kwenye penalty box, lakini pia ni mchezaji ambaye analijua vizuri sana goli, lakini ameweza kukutana na mtu mwingine ambaye ni Fiston Kalala Mayele ambaye ana uwezo wa kila kitu ambacho anakiweza Makambo. Ni vitu vidogo ambavyo wameweza kuzidiana, lakini kocha Nabi ameona the best ni Kalala Mayele ambaye mara nyingi amekuwa akimtumia. Na siku zote mchezaji ambaye anajielewa, mchezaji kijana, lazima awe anahitaji nafasi ili aweze kucheza. Ndio maana Makambo ameweza kuomba uongozi wa Yanga ili uweze kumwachia aweze kuondoka akacheze soka sehemu nyingine, kitu ambacho Yanga nadhani hawataweza kuruhusu jambo hilo litokee, kwa sababu mpaka sasa hivi washambuliaji wawili tegemezi ambao ni Makambo pamoja na Mayele. Hakuna mshambuliaji mwingine ambaye unaweza kusema kwamba Yanga inawategemea zaidi ya Makambo pamoja na Mayele yeye mwenyewe. Ni wachezaji wawili tu ambao wanategemewa kama namba 9. Kwa hiyo naamini klabu ya Yanga haitaweza kuruhusu mchezaji yoyote aweze kuondoka katika kipindi hiki cha dirisha dogo, nikimaanisha dirisha la mwezi wa kwanza. Na Makambo ameweza kuongea mapema hivi kwa sababu anajua kuna dirisha dogo ambalo linaenda kufunguliwa mwezi wa kwanza. Kwa hiyo anaamini kwamba katika dirisha dogo hilo anaweza kupata nafasi ya kwenda kucheza katika klabu nyingine ya AC Vita. Ni jambo zuri, lakini pia ni jambo baya kwa klabu ya Yanga kwa sababu inaenda kumpoteza mchezaji ambaye ni mwandamizi, lakini pia na mchezaji ambaye ameweza kufanya mambo makubwa sana katika klabu hiyo kwa miaka kadhaa ambayo imeweza kupita. Nikukumbushe kwamba bado hujasubscribe na bado hujawa mwanafamilia wa Radosports TV ambayo inakuletea habari kila siku na habari zake huwa ni za uhakika. Bonyeza maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, Chini ya video yako, lakini pia bonyeza alama kengele ili kuweza kupata notification za michezo pale tunapo drop habari zetu kupitia channel yako pendwa kabisa ya Radosports TV. Asante, naendelea kufuatilia channel yako pendwa.